Sasa wewe ushaniambia ukipita kwa kule kuna hifadhi, kuna wanyama. Wewe unaniambia tena tuende kule. Oh.
Sio, yani mbona kama bado ule mlima ule.
Eh.
Kule mbele kabisa ndio kuna hifadhi.
Eh. Sasa hiyo hifadhi hapo hamna kizuizi chochote, si huyo tembo sijui simba sijui swala si anakuja huko?
Hapa hamna kizuizi chochote.
Ah, mahali bwana tukae hapa hapa, mimi nishaona bwana. Eh?
Hapa katikati hapa kuna ng'ombe wanafugwa wengi sana. Ila ukiwa hivi kuna miti miti huwezi kupaona.
Eh.
Kuna ng'ombe hapo anafika hata 1000 hapo kati.
Watu tofauti au mtu mmoja?
Watu tofauti tofauti na mwingine na kuna wengine mwanaume mmoja.
Ana sasa kule kuna wanyama. Kwanza wewe angalia, umeona palipotulia? Lazima yani kutakuwa na machatu.
Hamna, usiogope, pako fresh kwa sababu kule kuna watu wengi sana kule.
Machatu babangu wabane mbavu sasa hivi.
Hamna, usiogope kufa shehe.
Ah, tahadhari. Hapa kuna view nzuri pia.
Naona tusogee mpaka pale kwenye ile jiwe.
Jiwe lile. Ah, likianguka.
Alianguki lile. Amini. Ile jiwe alianguki shehe. Oh.
Ila unajua sisi tuko fair sana.
Ah.
Kwa sababu pale mimi naona Wanyarwanda wanavuka tu pale boda.
Ila sasa sisi tukienda kule boda mpaka uonyeshe kibali pale, passport au nini.
Wanatuzingua. Yeah.
Ila Wanyarwanda wao kupewa permit ya kuvuka huku inakuwa ngumu sana.
Eh.
Kwa sababu Wanyarwanda wanajulikana wengi wakichomoka wanatoroka.
Hawarudi. Ila mtu kama unaona vipi hapa si ndo Rwanda unavuka zako unaenda Rwanda ile pale.
Ila sasa kwa mbongo kule ana shida.
Hana issue ya.
Ila wale ndo anaweza wakinyimwa kule akavuka. Wakavuka afu anaingia kimagendo huku akijua Kiswahili basi wanaishia mbongo. Unajua huku kwa sababu Wanyarwanda kidogo kule kuna pisipisi kali.
Eh.
Sasa kama kuna pisipisi kali nyingine si kule si shida.
Eh.
Kwa hiyo kama shida wewe kama Mnyamwezi ukimkamata tu yule ukimvuta huku basi amenemeka.
Unamuoa zako anaishi maisha mazuri.
Na wao wanapenda sana hivyo kwa sababu kule maisha mama magumu. Unajua kule mtu akila milo mitatu.
Eh. Huyo tajiri.
Amini.
Sasa wasikia? Jana wakati tunavuka tunaenda Rwanda. Kuna Wanyarwanda walikuwa wamebeba parcel wametoka kununua Tanzania. Wakavuka ile fence. Eh bana, kama wanaume walivyokuwa wamefanya chap chap. Chwa chwa chwa, mtu kashavuka fence katupa mzigo wake kule, kaangukia huko mbele anaenda kuangalia mbele ya safari.
Sasa wengine ndo nakwambia, wengine wanakujaga na energy kwa sababu energy ukizivusha pale unahitaji permit, alafu unakuwa unazilipia kibali kikubwa sana.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo wanavuka nazo.